Kwa unyamwezi wa Harmonize, unadhani wasanii wengine wanaonaje the way Harmonize anavyoishi maisha makali, maisha mazuri, luxury life kabisa? Harmonize anamiliki marenji, anamiliki mandinga makali, anamiliki kila kitu chochote ambacho wengi wanatamani kuwa nacho lakini hawana.
Maana yake ni kwamba Harmonize maisha anayoishi hamna msanii ambaye anaweza kukaribia. Na usikubali kuishi maisha ya mtu, ishi maisha yako. Kikubwa tafuta hela, jitoe. Wablandi nyota zao, wablandi brand zao, watengeze majina yao ili waweze kuishi maisha mazuri. Wakitamani maisha ya Harmonize, anaonga range mbili na hana habari, utakufa maskini.
Ukitamani kuishi maisha kama Harmonize utafeli.
Utakufa maskini. So mmesikia mjo nani anko mwenyewe anakuambia kilichomponza swala. Swala hawazi. Ndinga hiyo. Simu hiyo kitu gani bana? Mapenzi kusaidiana bana. Mbona hajamnunulia range chopa? Mbona mimi mnunulia range mwanamke? Kwa hiyo Harmonize kwenye swala la mwanamke hapepesi macho. Na hiyo kwa mwanaume yote anatakiwa afanye hivyo. Ukiona wewe huyu mke wangu, mpenzi wangu na malengo naye, funguka. Si ndio kwako yule? Usivyomfungukia wenzako watamfungukia huko. Ndio maana mwenzako aliimba sijui, unatuma kalaki tu unataka change. Wenzako wameonga range kajala 1, kajala 2. Kwa hiyo huo ni utofauti. Sasa yeye ameonga range mbili, 1 na 2. Kuna mwingine ameonga laki tu, anataka na change irudi. Mbona maisha yapo kwa tofauti? Kwa hiyo ishi maisha yako na yeye aishi maisha yake. Yule jamaa ana hatari, anaonga range, anaonga viete, anaonga simu macho matatu, sijui milioni ngapi kwa hadi zimetoka macho 15 sasa hivi. Utasikia tu Yolo boss Yolo anayo. Juzi Dubai, nimeona juzi kati hapa Dubai zimezinduliwa, zinamwagwa juu chini, hazipasuki. Kwa hiyo kwenye swala la kuhonga, kwenye swala la hela, kwenye swala la mapenzi, hamna mwanamuziki yoyote anaweza kutumia pesa kama Harmonize. Hamna. Waonge na wao hata ST. Yule pale mara hata ST sasa hivi ana. Yule. Mara mwisho ulikuja hapa. Nandy kamnunua range mume wake. Watu siku ya pili na wao wakasema wamenunua range. Wewe umeshamwona naye Zuchu range mpaka leo. Zuchu anatembea range. Wewe umeshamwona Zuchu na range? Wewe Zuchu toka ile range amepostiwa bana, hii range ya Zuchu. Wewe umeshamwona Zuchu ipo kwenye range? Harmonize kwenye muziki anajua KO ampigie wapi anko, ambakati ampige wapi? Sawa bana. Apige jeb jeb wapi? Mtu analala tunapita hivi. Sio single again, napiga jeb jeb, napiga light kibao tu hapo watu washalala muda tu. Mpaka sasa hivi ushinda na yeye. Ukienda Boomplay yeye, ukienda Shazam nini kwa yeye, ukienda Sport nini yeye, ukienda huku yeye, ukienda huku yeye. Ndio maana hawa hawataki kukubali. Kila siku wana na wao. Sasa ukikaa hivi hivi sio ndo.
Na sisi tupo huko.
Hawataki kujitoa. Kwenye mtubu wa vibwengo wewe wa nini? Tuache kidogo. Wabishi. Sasa sema jamaa, oya wabishi. Ni wabishi. Jamani watu wapo kama kupe, wabishi. Unajua wabishi?
Yani,
wataleta tu mambo ya ovyo ovyo ili mradi tu na wao wawepo kwenye
yani
Harmonize kawashika sehemu mbaya sana. Harmonize waone huruma watu wa Mungu nakwambia.
Harmonize kafanyaje?
Harmonize kawashika sehemu mbaya sana.
Wasanii wenzake.
Kawashika sehemu mbaya. Achana wasanii wenzake bana. Hapa tunamzungumzia anko, wasanii wenzake. Anko kila kinywa ndevu zimeota. Sasa yule Makonde hapana. We, yule mtoto hapana. Tumuombe Mungu tuendelee kumweka na kama nilivyokuambia upeleke muziki mbele na tuwekee alama si inayofaa. Hata watoto wetu wakija baadaye waje kujivunia kwamba yes, kulikuwa na mtu anaitwa Twiga au Rajabu au Harmonize, vitu kama hivyo. Lakini da, Harmonize wapi hata mwanga wenzako kidogo.
Eh?
Hawapi hata mwanga kidogo. Da, sio poa unajua.
Jamaa kama anachezea sharubu za babu.
Baba, ile sehemu ninayekaa mimi ile. Kuna watu wenye heshima. Bwana wewe. Mpaka muda mwingine nauliza kwani nyinyi Harmonize kwani hamna nyimbo zingine?
Yaani sehemu unayoishi wewe. Muda wote wanapiga ngoma za Harmonize.
Anakoa, kule Harmonize anavuta, huko Harmonize anakoa, kule Harmonize anavuta, kule anakoa. Yaani vyumba vyote nyimbo za kwake yeye, masaundi tupu. Huku single again linapigwa single again, kuna mzee mmoja Mzanzibari pale anakupiga Zanzibari. Au sio bana? Kuna mfanyabiashara mmoja hivi sijui Nigeria sijui, ndio hii nyimbo ya Ruge single again ndio haiishi maskini ya Mungu kwenye radio yake muda wote. Yeah. My friend vipi? Anambia niache niburudike, niko TZ sehemu yenye amani. Sasa wewe utamfanya nini? Na anafurahia Konde Gang. Acha burudike. Kwa hiyo Harmonize, mimi nachokiomba kitu kimoja tu blaza. Au dogo janja. Wape mwanga kidogo. Wanahangaika, wanazalilika mjini hapa watu.
Watu wazima vikongwe vinadhalilika mjini na vikubali kushindwa. Sawa bwana.
Vinashindana.
Kila fimbo akipewa anatupa, atakajione mzima. Kumbe fimbo inakusaidia. Shika fimbo mzee, hataki. Ah we, mimi vijana watanicheka kali yao. Sasa vijana utakimbizana nao kweli hawa? Wewe mbona heshima yako tu ipo?
Harmonize kashika kijiti.
Akina Nature wako wapi? Wamekubali matokeo. Akina Profesa wako wapi? Wamekubali matokeo. Akina Sugu wako wapi? Wamekubali matokeo. Akina Mwana FA mpaka wameingia kwenye siasa wanapata maokoto. Unajua maisha kuna maisha baada ya vitu hivi. Sawa? Mwana FA sasa hivi yuko wapi? Sugu yuko wapi? Profesa yuko wapi? Wale pale wana alama kwenye nchi. Hata kesho na kesho kutwa Sugu ana alama kwenye nchi. Kisha kwa mbunge, kisha enda bungeni. Kisha kana madada zetu na mababu zetu pale. Sawa bwana. Mwana FA ana alama tosha. Hao wote wana muziki haujue. Profesa ana alama tosha. Lady Jaydee kesho na kushukuru yule pale. Ana alama tosha kwenye muziki wetu. Meso, wewe nani? Huwezi kuwa na alama kwa sababu nyimbo zako za matusi. Huwezi kuwa na alama kwa sababu una fake maisha. Huwezi kuwa na alama kwa sababu una copy nyimbo za watu ovyo ovyo. Watu hawezi kuamini baadaye kukupa jimbo lao hata siku moja. Profesa watu wamwamini kumpa jimbo kwa sababu za msingi. Hata nyimbo zake kivoimba, sijui vikao vya dharura, sijui nini. Yaani unaona kabisa huyu mtu baadaye hata kama akitaka kitu fulani akumpa inakuwa kawaida. Akina Sugu wameimba nyimbo za maadili, za kufundisha, unajua zile, yaani zenye kila kitu, sio matusi, chomoka chomoa, lala, vua hiki. Ah, no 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 no, nataka mambo hayo.
Na Sugu hao.
Mwenyewe sijui wamekuwa bunge. Akina Mwana FA wale pale, mimi sijui wanaimba nyimbo za ajabu ajabu. Sawa bwana, hata wakishirikishwa kwenye makolabo, hamna kumshikashika huyu, mara kumshikashika kiuno, kumshikashika. Ah, no, hayo mambo ya nini? Imba nyimbo nzuri tu. Inajieleza, umshikashika sharubu wa nini? Kwani Single Again ameshikwa mtu sharubu? Si inafanya vizuri? Sawa. Sasa yeye nani? Afande Sele yuko wapi? Yuko farm sasa hivi Morogoro. Na maisha mazuri tu, ana shamba kutoka hapa hadi Kimbiji huko. Ana kila kitu, anajivunia kuwa na ardhi kama ile pale. Ile iko kilimoni jamani, shambani. Afande mnamwona kama chizi. Mungu kiniambia katika wasanii legend wa zamani, Afande Sele tajiri. Kilimo kina hela jomba.
Rich yule.
Yeah. Sawa, wamekubali matokeo, wako nyumbani, wako vijijini, wanacheza na nyoka, wanacheza na tumbili na familia. Wanajua sasa hivi hapa tutashindana na nani? Mfalme wa Rams mpaka sasa hivi hajapatikana unajua. Ni alama tosha kwake, anataka nini?
Wamewaachia vijana wapambane.
Mpaka sasa hivi wanatukana tu. Wakivaa vicheni vicheni, ba, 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 wanajifanya wao ndo eti hip hop bora. Kuna hip hop bora sasa hivi hapa kizazi hichi. Wana muziki wote walioleta muziki, akina Dudu Baya, hangaiki na kugombana vijana watoto wadogo ambao sasa hivi wanachipukia. Anajua kabisa hawa wadogo wana nguvu, watatuzalilisha bure tu. Sisi tukomee huko kupolini kutufanya mambo yetu. Biashara yetu si imeshaisha.
Ma legend wamewaachia vijana wapambane. Wameona mambo yasiwe mengi ma legend.
Hataki.
Nani Anko hataki.
huyu? Anko. Lady Jaydee yuko wapi? Juzi kati ametoa ngoma kali tu. Lady Jaydee kesho na kesho kutwa akitaka hata mwenyekiti hata jimbo anapewa. Hana nyimbo za ajabu ajabu.
Jide.
Wewe ushamanya Jide ana nyimbo inama, nipige pige, chomoa, vua hichi. Hebu fanya hiki, toka hapa, matusi matusi kibao. Wewe ushaona mambo hayo? Nyege, hamna nyege nyegezi wa sijui nini mle. Sasa wewe kesho na kesho kutwa nataka jimbo hakupi mtu. Ukitaka mke tutakupa. Jimbo upate. Sasa Makonde kesho na kesho kutwa akitaka jimbo la Chitoli achukue. Chukua hiyo. Rais kashamhusisha. Hizo ndo alama tunazozitaka sisi. Tunataka vitu vya future vya baadaye. Sio sasa hivi wewe.
Kwa haya maisha ambayo Harmonize anaishi, maisha yake tu yalivyo, anavyoishi kama Chris Brown, anamiliki ndinga kali, anamiliki yani ukiingia kwenye mjengo.
Harmonize usimshirikishe na Busy. Busy ni mtu wa ovyo. Busy kwenye mziki na mambo ya utajiri sawa. Ila mambo ya nature, future ya maisha usimshirikishe na Harmonize. Harmonize apige wanawake. Wewe ushaona Harmonize amempiga mwanamke? Harmonize ukimpiga kofi arudishe. Harmonize kuchukua kadi ya gari ndio kupana gari yenyewe. Harmonize kumtukana yeye anacheka. Ushaona Harmonize ana kiki za kupiga wanawake? Sasa Busy anapiga wanawake, ampiga Rihanna mpaka amuumiza kesi kama mahakamani. Usimfananishe na Busy. Busy rafiki yetu kuna mambo ya muziki tu, mambo ya mahusiano ya maisha tofauti na Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye ana brand nyota yake, ana brand maisha yake. Busy kila kukicha Marekani ana kesi.
Chris Brown.
Harmonize ana kesi mjini hapa. Hata kesi ya kumpiga mtu au kesi ya wizi. Busy kila siku ana kesi. Sasa achana kumshirikisha, achana kumfananisha Busy na Harmonize kifuture ya maisha yao binafsi. Mambo ya muziki yanafanana. Sawa, lakini mambo ya future, no, jamaa mkono wake mwepesi sana yule mambo.
Chris Brown.
Sema unajua nao hao nao ndio wanataka vitimbo kama hivi.
Na mwamba angekupotezea hapa angewatengeneza sana makofi. Sasa kule ukimpiga mwanamke pap kesi, si ana hela yule, ukimpeleka mahakamani analipa, alipa mkwanja anapita hivi. Kwetu hapo ukimpiga mwanamke fresh tu. Jipigie ndani huko, akitoka nje fresh. Na kuna wanawake wengine kwetu, kuna makabila mengine hapa bila kuyapiga ndani ya mwezi anarudi kwa uongo. Tanzania hii kuna makabila ukioa usivyomtandika makofi wiki mbili mwezi mmoja, tulia amani, anaondoka. Uongo? Ah, sitaki kutaja hilo kabila.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?